Yuko upande wako, usiogope. Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za magonjwa zimeshindwa.
Character there that we're going to read about
Kwanza kabisa tunaenda kumzungumzia ni Gayo, mzee Gayo.
is Gaius. The second character that we're going to read about
Na wa pili tutakayemzungumzia ni
is Diotrephes. Diotrephes.
anaitwa Diotrephes.
Yeah, the third one is going to be Demetrius.
Na watatu ni Demetrio.
Hallelujah.
Amen.
Let's look at the first character,
Muangalie wa kwanza kabisa
which is Gaius.
ambaye ni Gayo.
Now the Bible says, this letter from John,
Biblia inasema hiki kitabu cha Yohana, hii barua kutoka kwa Yohana mzee,
the elder, I am writing to Gaius, my dear friend, whom I love in truth.
sema ninaandika kwa Gayo rafiki yangu kipenzi ambaye ninampenda sana katika kweli.
I am writing to Gaius, my dear friend, whom I love in truth.
Ninamwandikia Gayo rafiki yangu sana ambaye ninampenda sana katika kweli.
Dear friend, I hope all is well with you and that you are as healthy as in the body, as strong as in the spirit.
Tafadhali rafiki, amini kwamba uko vizuri na uko vizuri rohoni kama ulivyo mwili, uko vizuri rohoni kama ulivyo mwilini.
Let me read verse 3. And some of the traveling teachers recently returned and made me very happy by telling me about your faithfulness and that you are living according to the truth.
Maana nalifurahia mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli.
Let me read verse 4.
Twende 4.
I could have no greater joy
Sina furaha iliyo kuu kuliko hii,
than to hear that my children are following the truth.
kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli.
Verse 5.
5.
Dear friend, you have been faithful to God when you care for the traveling teachers
Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo au ndugu
who pass through you, even though they are strangers to you,
na hao wageni nao, nje ya kuwa ni wageni kwako,
they have told the church here of your loving friendship.
lakini wamekaa ndani ya kanisa kwa sababu ya upendo wako wa kweli.
This is the first character.
Huyu ni mtu wa kwanza.
Beloved, I am actually inclined to say these are the characters that we find in Christ, in the body of Christ.
Ninapenda kusema hawa ni watu watatu wenye hizi tabia ambao tunawakuta katika mwili wa Kristo.
The Bible says Gaius, whom I love.
Biblia inasema habari za Gayo ambaye ninampenda sana.
John the apostle is writing.
Yohana mtume anaandika kwamba Gayo ambaye ninampenda sana
He says, Gaius, whom I love in the truth.
katika kweli,
Leaders at one stage come out and confess who they love
kwamba kuna wakati ambao viongozi hutoka mbele na wakakiri kwamba kuna watu ambao wanawapenda katika kweli,
in the truth. Who they love in the truth.
ambao wanawapenda katika kweli.
So this is what John is saying.
Kwa hiyo hiki ndicho ambacho Yohana anasema.
Gaius, who I love
Anasema kwamba Gayo ninayempenda sana katika kweli.
in the truth. Verse 2 says, I hope all is well with you
Anasema ule mstari wa pili kwamba ninaamini mambo yote ni mema sana kwako
and you are healthy in the body
na uko na afya ya mwili
as you are healthy in the spirit.
kama ulivyo na afya ya roho.
Now, John is actually commending Gaius
Kwa hiyo sasa Yohana anasema na Gayo
because I love you,
kwa sababu anampenda,
because you are such an asset in the body of Christ.
kwa sababu wewe ni kifaa na ni chombo katika mwili wa Kristo,
It is my prayer that you may be healthy
kwamba ni maombi yangu kwamba uwe na afya kabisa katika mwili kama ulivyo katika roho, kama ulivyo katika roho.
in the body as you are healthy in the spirit. I pray that you may prosper in in your body
Ninaomba kwamba ufanikiwe katika mwili kama vile utakavyofanikiwa katika roho.
as your spirit prospers. In other words, he is so blessed,
Kwa njia moja au nyingine amebarikiwa sana
and he is now bestowing the apostolic
kiasi kwamba anamgusa huyu mtume.
blessings upon him. He says, I wish that you can prosper
Amebarikiwa mpaka anamwambia kwamba ninatamani ufanikiwe katika mwili kama unavyofanikiwa katika roho, kwa sababu nimesikia
in the body as you prosper in the spirit. Because I have heard of the good use of what you are doing.
kwa mambo mema ambayo unayatenda.
I have heard of the good news of what you are doing.
Nimesikia habari njema ambazo unazifanya.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
He says, I wish you can prosper.
Anasema ninatamani,
He says, I have heard about your faithfulness.
nimesikia habari ya uaminifu wako,
I have heard that you are living according to the truth.
nimesikia kwamba unaishi sawasawa na kweli,
I've heard of your faithfulness.
nimesikia habari ya uaminifu wako,
I have heard that you are living according to the truth.
na nimesikia kwamba unaishi sawasawa na kweli,
And I am proud that you, my child, you are following the truth.
na ninajisikia fahari kwamba wewe mwanangu wa kiroho unaifuata kweli.
I am proud that you are my child, you are faithful to God, and you care for others who pass through.
Ninajisikia fahari kwamba wewe mwanangu ni mwaminifu sana kwa Mungu na unawajali wengine. Amen.
And I've heard about your love and friendship.
Na nimesikia habari ya upendo wako.
Beloved, this is a prayer of every leader in the church.
Wapendwa, haya ni maombi ya kila kiongozi ndani ya kanisa.
To have people, number one, who love the Lord.
Kuwa na watu, cha kwanza, ambao wanampenda Mungu.
Number two, who are faithful to the Lord.
Kitu cha pili, ambao ni waaminifu kwa Mungu.
Number three, who are not astray from the truth.
Kitu cha tatu, ambao hawaikani ile kweli.
So these people are the people that we need.
Hawa ndio watu ambao tunawahitaji.
We need a character like Gaius in the church today.
Tunatamani mtu awe na tabia ya Gayo ndani ya kanisa.
Somebody who is going to receive
Mtu ambaye ataenda kupokea
other beloved with love.
wapendwa wengine kwa upendo.
Somebody who is going to treat
Mtu ambaye ataenda kufundisha wapendwa wengine kwa upendo
other beloved with love and receive them from all over
na kuwapokea kutoka kila mahali,
and be known for the hospitality
na akawa anajulikana kwa sababu ya ukarimu wake, na akajulikana kwa sababu ya ukarimu wake.
that they are. So it is now upon every apostle
Kwa hiyo sasa ni juu ya kila mtume
to pronounce blessings on such people.
kuachilia baraka kwa mtu wa namna hii,
To pronounce blessings on such people.
kuachilia baraka kwa mtu wa namna hii.
And Apostle John pronounces here
Na hapa tunaona mtume Yohana anaanza kuachilia baraka.
the blessings.
Anaanza kuachilia baraka.
He says, I wish that you can prosper.
Anasema ninatamani ufanikiwe.
I wish that you can be healthy
Natamani uwe na afya yako katika mwili wako kama roho yako ifanikiwavyo pia.
in your body as your spirit prospers. I wish that you can prosper in your body.
Natamani ufanikiwe ndani ya mwili wako.
I wish that you can be wealthy in your life as your soul prospers.
Ninatamani uwe tajiri katika maisha yako kama roho yako ifanikiwavyo.
As a child of God, your faithfulness to God does not go unnoticed.
Kama mwana wa Mungu, uaminifu wako kwa Mungu
Does not go unnoticed.
usiende pasipo kutambuliwa.
This is why the apostle of God says, I wish that you can prosper
Ndio maana mtume hapa anatamka, anasema natamani ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
as your soul prospers. As a child of God, may you prosper.
Kama mwana wa Mungu ufanikiwe.
May you prosper in everything that you do because of faithfulness in the Lord.
Ufanikiwe katika kila kitu ambacho unakifanya kwa sababu ya uaminifu wako kwa Mungu, kwa sababu ya uaminifu wako kwa Bwana.
Because of faithfulness in the Lord. The second character, beloved,
Mtu wa pili ninayetaka kuzungumzia tabia yake, tumwangalie,
that I want us to look at, and we read him from verse 9.
na tunaangalia kuanzia hicho hicho kitabu, lakini kuanzia mstari wa 9.
Let's read verse 9 to verse 11, my sister.
Yohana wa 3:1-9. Nitasoma. Naliliandikia kanisa leo. Naliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao atukubali. Should I stop there?
Until verse 11.
Until mpaka 11.
Anasema kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala apotoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe huwakaribisha au ndugu na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Anaendelea na kusema, mpenzi, usiuingie ubaya, bali usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Verse 9 says, I wrote to the church about this,
9 inasema kwamba nimeandika kwa kanisa juu ya habari hizi.
but Diotrephes.
Lakini huyu Diotrefe,
In the English version it says, I have written about this to the church.
mara zote ukisoma kwa Kiingereza anasema kwamba nimeandika haya kwa kanisa.
He was talking about Gaius, of the good character and the reputation.
Alimuongelea Gayo na kwa ile tabia na mwenendo wake aliyokuwa nao.
Now he's talking about Diotrephes.
Sasa anamsemea huyu Diotrefe.
And he says, I've written to the church about this.
Anasema ninaandika kwa kanisa habari za Diotrefe.
And then he says, but.
Anasema lakini,
Somebody said, if there is a but in the sentence,
anasema kwamba kushakuwa na lakini kwenye kitu inabadilisha maana sahihi ambayo tulikuwa tunaiendea.
it changes what was there before. Now the Bible says, who loves to be a leader?
Kwa hiyo Biblia inasema ambaye anapenda sana kuwa kiongozi,
Who loves to be a leader?
ambaye anapenda sana kuwa kiongozi,
Who refuses to have anything to do with us?
ambaye anapenda kuwa kiongozi lakini anakataa kitu chochote kile ambacho kinahusiana na maisha yetu.
He loves to be a leader.
Anapenda sana kuongozi, anapenda kuwa kanisani, anapenda kuwa anaongoza vitu, lakini Biblia inasema anakataa kabisa
He loves to be in church. He loves to be leading things. But the Bible says he refuses to do anything that has to do with us.
kufanya chochote ambacho kina mahusiano na sisi.
Have you ever come across
Sasa je, umewahi kukutana na mtu wa namna hii?
people who love to be in church, who love to lead, who love to do everything else, but they find it difficult to submit under other leaders that are there?
Watu ambao wanapenda kuwa kanisani, wanapenda uongozi, wanapenda kufanya kila kitu, lakini inakuwa ngumu sana kwao kunyenyekea chini ya viongozi wengine.
So Diotrephes is such a type of a Christian.
Huyo ndo mtu aina ya Mkristo
He loves to be seen.
ambaye anapenda kuonekana, anapenda kuonekana kwamba kuna kitu fulani anafanya kwa ajili ya Bwana.
He loves to be seen to be doing some things for the Lord. But the very same person has got a challenge in his life.
Lakini mtu huyo huyo, wakati tukiwa tunaangalia habari zake,
He refuses to recognize other leaders that are there.
anakataa kutambua viongozi wengine ambao wako ndani ya kanisa.
He refuses to recognize other leaders that are there.
Anakataa kutambua viongozi wengine ambao wako ndani ya kanisa.
As a child of God, if you want to lead, allow yourself to be led.
Kama mwana wa Mungu, kama unataka kuongoza, jiruhusu pia uweze kuongozwa.
Can I say it again?
Je, naweza kurudia neno hilo tena?
As a child of God, if you want to lead,
Kama mwana wa Mungu, kama unataka kuongoza,
allow yourself to be led.
jiruhusu pia uweze kuongozwa na wengine.
It takes submission for you to actually be raised up to the higher level.
Inachukua unyenyekevu ulionao chini ya mtu mwingine ili uweze kuinuliwa kwenye hatua nyingine.
As a child of God who love to be in the leadership, never be like Diotrephes,
Kama mwana wa Mungu ambaye unapenda kuwa kwenye uongozi, hata mara moja usije ukakubali kuwa kama huyu Diotrefe
who want to recognize others and shun others.
ambaye anapenda kuonekana lakini anapenda kuonekana ila yeye anadharau wengine.
Now the Bible says he refuses to have anything to do with us.
Hapa Biblia inasema kwamba anakataa kuhusiana na sisi, anakataa
He refuses the authority of the apostles.
mamlaka ya mitume, anawaangalia mitume kwa kuwadharau, anawaangalia mitume kwa dharau, hawaangalii
He looks down on the apostles. He does not recognize those that God has put before him.
ambao Mungu amewaweka mbele yake.
Beloved, it is futile to belong to this church and refuse to be led by the bishop.
Wapendwa, ni ngumu sana uwe mshirika wa hili kanisa na ukatae kuwa chini ya askofu.
It is futile to be a member of this church and refuse to submit to those that the bishop has put upon.
Ni Mbaya sana kuwa mtu wa kanisa hili na ukakataa kuwa chini ya wale watu ambao mchungaji amewachagua kuwa viongozi.
As a child of God, look at your character whenever you come to the things of God.
Kama mwana wa Mungu, angalia tabia yako mahali unapokuja kwenye mambo ya Mungu.
Never find yourself being too proud to lead, to be led.
Hata mara moja usije ukajikuta unajivuna sana, unajivuna sana kuongoza.
Being too proud to be led.
Ujivune sana kuongozwa na wengine.
Now, verse 10 says, when I come,
10 inasema, anasema kwa hiyo nikija
I will report some of the things he is doing and evil accusations, an evil accusation he is making against us.
nitasema baadhi ya vitu ambavyo Diotrefe anafanya na mashtaka ambayo anatushitaki sisi.
He is making evil accusations against the leaders that God has put there.
Kuna mashtaka ambayo anatushtaki sisi ambayo yako kinyume na uongozi wa kipindi hicho.
Now Apostle John says,
Kwa hiyo Mtume Yohana anasema
I will be coming and I will be giving you this report.
kwamba nitakuja na nitawapa hii taarifa,
What report are we going to give about you?
taarifa ambayo tutaisema kuhusu wewe,
What report is being revealed about you
taarifa ambayo imeonekana kutoka kwako kama mwana wa Mungu.
as a child of God? It is important to know that you do not have a report
Ni muhimu sana kujua kwamba, ni muhimu sana kujua kwamba hakuna taarifa
that has got all evil around it,
ambayo imejawa na ubaya,
that has got all evil around it about yourself.
ambayo imejawa na ubaya kuhusu maisha yako.
Because one, you are not recognizing other leaders.
Kwa sababu kimoja, wewe hauwaheshimu viongozi wengine,
You are not recognizing other children of God.
hauwaheshimu wana wa Mungu wengine.
All you want, you want everything to be about you and yourself and yourself alone.
Kila unahitaji, unatamani kila kitu kiwe kuhusu wewe na wewe tu.
And as a child of God, it is not a good character.
Na kama mwana wa Mungu, si tabia njema,
It is not the fruit of the Spirit to be rebellious to those that God has put afore.
sio tunda la Roho kuwa jeuri. Si vizuri sana wewe kuwa jeuri kwa watu wengine ambao Mungu amewaweka.
As a child of God, you refuse to be associated with such people.
Kama mwana wa Mungu, kataa kuwa na ushirika na watu wa namna hii.
Now the Bible says, not only does he refuse to welcome those that are traveling,
Biblia inasema sio tu kwamba anakataa kuwaheshimu wengine,
characters that refuse the current leaders
tabia au mwenendo ambao unawakataa viongozi wa sasa
are characters that are bringing destruction in the body of Christ.
ni mwenendo ambao unaleta uharibifu katika mwili wa Kristo.
Now, the Bible says he is also refusing to welcome the people that are coming from outside, the traveling teachers, as the Bible puts it.
Biblia inasema anakataa pia kuwakaribisha wageni ambao wanakuja ndani ya kanisa.
He refuses to accept the traveling teachers
Anakataa kuwakaribisha walimu wengine ambao wako ndani ya kanisa
because he has got a problem of submission.
kwa sababu ana tatizo la unyenyekevu,
He has got a problem of being stiff-necked.
ana tatizo la kuwa na shingo ngumu,
He has got a problem, this brother in the church,
ana tatizo na ndugu kanisani kuwaangalia wengine kwamba wao wako chini na yeye yuko juu.
of looking down upon other people. No matter how gifted you can be, no matter how talented you can be,
Haijalishi umebarikiwa kiasi gani, haijalishi una karama au kipawa kikubwa kiasi gani, katika macho ya Mungu
as a child of God, always consider others to be more important than you are.
mara zote imekupasa kuwafanya wengine, kuwaruhusu, kuwaheshimu wengine na kuwaheshimu vipawa walivyonavyo.
When you are doing that, your life is giving glory to God.
Unapokuwa unafanya hivyo, maisha yako yanampa utukufu Mungu.
The Bible says in verse 11,
Biblia inasema ile mstari wa 7
dear friends,
kwamba ndugu zangu, ndugu,
don't be like this bad example of influence on you.
anasema kwamba msiwe na tabia za watu wa aina hii katikati yenu.
Don't let this bad example influence you.
Usiruhusu mfano wa namna hii ukakuongoza.
Now, this brother is said to be a bad influence.
Huyu ndugu anaonekana ni mtu ambaye ana ushawishi mbaya.
This character of a Christian is said to be a bad influence.
Mtu wa aina hii ana ushawishi mbaya.
Now, the Bible says we have an example of Gaius But never be like Diotrephes, because he is setting a wrong influence.
Biblia inasema tunayo Mfano wa Gayo, lakini tafadhali usije ukawa kama Diotrefe, kwa sababu Diotrefe anatembea katika ushawishi mbaya.
All he wants, he wants himself to be recognized.
Anachokitaka, anataka yeye aonekane,
He wants to be the one with the higher voice than any other person.
anatamani yeye ndo awe na sauti ya juu, lakini mtu mwingine awe yeyote
He fails to receive other brothers. Other brother. He fails to receive other brothers.
anashindwa kuwapokea ndugu wengine,
He fails to receive other sisters.
anashindwa kuwapokea ndugu wengine
If it's not about him,
kama haimuhusu yeye, basi wengine wote hawana maana.
all others have to go. That is a wrong example that the Bible is talking about.
Huo ni mfano mbaya, mfano mbaya ambao Biblia inauzungumzia.
Now, John says, don't follow that example.
Kwa hiyo Yohana anasema usifate mfano wa namna hiyo.
Hallelujah.
Amen.
As a child of God, never follow an example
Kama mwana wa Mungu, hata mara moja usikubali kufata mfano wa aina hiyo.
of a Christian
Usikubali kufata mfano wa Mkristo
who is rebellious.
ambaye ni muasi.
When you associate with brothers and sisters that are rebellious,
Unapokuwa na ushirika na watu waasi,
the spirit of rebellion
ile roho ya uasi
is infectious.
ina madhara.
You will find yourself being affected by the same spirit
Utajikuta tayari umeipata hiyo roho ya uasi, hiyo roho ya uasi,
of rebellion, and you will start to rebel against the people that you are not supposed to rebel.
na utaanza kuwa na uasi kwa watu ambao hutakiwi kuwa muasi kwao.
Now, this brother was rebelling
Sasa huyu ndugu alikuwa ni muasi
against the apostle of the house.
kinyume na mitume wa kanisa la Bwana.
He was rebelling against Apostle John.
Alikuwa na asi kinyume na mtume Yohana, na yuko ndani ya kanisa.
And he is in the church. We have such people in the church that are of bad influence and that are having their own bitter taste outside there.
Tunao watu wa aina hiyo ndani ya kanisa ambao wanaua ushawishi na wana roho zao chafu za uchungu huko nje,
And then they want to bring those things in the body of Christ.
na wanatamani hizo roho zao za uchungu wazilete ndani ya mwili wa Kristo.
And these are the people that the Bible is warning us against.
Na watu wa aina hii ambao Biblia inatutahadharisha kuwahusu, tafadhali usifuate mifano yao.
Don't follow their example. Don't follow their bad influence.
Tafadhali usifate mifano yao.
Don't follow their bad influence.
Usifate ushawishi wao.
As a child of God, there is a brother character.
Kama mwana wa Mungu, kuna ndugu mmoja,
There is a brother character that has been placed before us by the name of Gaius.
kuna ndugu mmoja ambaye mwenendo wake umewekwa mbele yetu kwa jina la Gayo.
The Bible says, I have heard good things about you, and for this reason, I am prompted as an apostle of God to declare blessings upon you.
Biblia inasema, na nimesikia habari njema kukuhusu, na kwa sababu nimekuita kama mtume wa Mungu, akaja kutamka baraka juu yake.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Now, the third character, beloved,
Sasa kuna mtu wa tatu wapendwa,
is Demetrius.
anaitwa Demetrio.
We're going to read now verse 12
Twende tukasome 12.
to verse 14.
12 mpaka 14, Biblia inasema, Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia nawe. Najua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Nalikuwa na mambo mengi ya kukuandikia, lakini sipendi kukuandikia kwa wino na kalamu, lakini natarajia kukuona karibu, nasi tuseme uso kwa uso.
Hallelujah. Now the Bible says, everyone speaks highly of Demetrius.
Amen. Biblia inasema, anasema kila mtu anazungumza habari njema kuhusu Demetrio.
Everyone speaks highly about Demetrius
Anazungumza sana kuhusu Demetrio.
and does the truth itself.
Na ukweli kabisa.
Everyone speaks highly about Demetrius.
Kila mtu anazungumza habari njema kwa Demetrio.
Everyone speaks highly about Godfrey.
Anazungumza habari njema kuhusu Godfrey.
Everyone speaks highly about Peter.
Kila mtu anazungumza habari njema kuhusu Peter.
Everyone speaks highly about this character,
Anasema kila mtu anazungumza habari njema kuhusu mwenendo wa Demetrio.
Demetrius. It's like we can have such people in the body of Christ,
Ni kwamba yamkini tuko nao hao watu ndani ya mwili wa Kristo, ndani ya kanisa la Bwana, kwamba watu wakizungumza habari zao
in the church of God, that when people speak about them, they even forget that Diotrephes exists.
hakika wanahisi kwamba mtu kama Diotrephes aishi.
Now, the Bible says everyone speaks highly about this man.
Lakini wanasema kwamba kila mtu anazungumza habari njema na za juu kuhusu Demetrio.
Everyone speaks highly about this sister, about this mother, about this
Anazungumza habari njema kuhusu dada huyu, kuhusu huyu mama, kuhusu huyu na huyu na huyu.
brother.
Ndiyo.
Because this man, he is a reflection of how a church must be.
Kwa sababu mtu huyu ni mtu ambaye anaakisi kanisa linavyotakiwa kuwa.
Hallelujah.
Amen.
He speaks in tongues in church.
Ananena sana kwa lugha,
When he is at home, he still represents the church.
lakini akiwa nyumbani bado ana uwezo wa kudhihirisha kile anachokifanya kanisani.
He still represents what it means to be saved. He still represents what it means to be saved.
Bado anadhihirisha mtu aliyeokoka ni wa namna gani.
He walks upright in the way of the Lord.
Anatembea katika njia iliyonyooka kwa Bwana.
Everyone speaks highly about such a character.
Kila mtu anazungumza habari njema kuhusu mtu huyu na mwenendo wake.
We need such beloved in the body of Christ,
Hawa ndio watu tunawahitaji ndani ya mwili wa Kristo,
that everyone will speak good about them.
kwamba kila mtu aongelewe vizuri.
The apostles are not including themselves, but they are pointing to their products, and one of those products is Demetrius.
Mitume hawajiingizi wao, lakini wanachukua baadhi ya wanafunzi wao, na mmoja ya watu hao ni Demetrio.
And now the Bible says, wherever you go,
Na Biblia inasema mahali popote unakoenda wanazungumza wema sana wa Demetrio.
they're speaking highly about him. In other words, they want to say, I wish I can see your pastor.
Kwa njia moja au nyingine wanataka kusema, natamani ningemuona mchungaji wako.
In essence,
Je, inaleta maana?
I wish I can see your leader so that I can tell your leader the work that you are doing, continue and never stop, because there are people, as you are preaching the gospel, that have held the gospel in high regard.
Natamani ningemuona kiongozi wako, ili niweze kumwambia kiongozi wako ile kazi njema unayoifanya, tafadhali endelea na usije ukaacha kabisa, kwa sababu kuna watu wakati unahubiri Injili wanapokea Injili katika ile hali ya juu kabisa.
As a child of God, which of the character are you following?
Kama mwana wa Mungu, wewe ni mmoja kati ya mtu gani kwenye wale watatu? Au una mwenendo upi kati ya hawa watatu ambao tumewazungumzia?
Now, John says, we ourselves can say the same thing for him.
Yohana
We ourselves can say the same thing for him.
sisi wenyewe pia mitume tunaweza tukazungumza maneno hayo hayo kwa ajili ya Demetrio,
And you know we speak the truth.
na unajua kabisa tunaongea kweli.
Hallelujah.
Amen.
When members of the church back home, when they are looking for jobs, they want something that we call a testimonial.
Wakati watu wakiwa wanatafuta kazi kule nyumbani, waga wanahitaji mtu awe na barua ya utambulisho,
Pastor, will you please write a testimonial for me?
kwamba mchungaji, tafadhali unaweza ukaandika ushuhuda wangu tafadhali,
Because I am going to an interview.
kwa sababu ninaenda kwenye usahili,
They want to know about me even more.
wanatamani kunijua mimi zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Now, beloved, I'm a man of God.
Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu.
I am a man of God. So if you don't live right before God, if you don't live right before God,
Kwa hiyo usipotenda haki mbele za Mungu,
what I sign for,
kile ambacho ninakiandika pale ndo hivyo hivyo jinsi ulivyo.
it's what you are. We're not going to be saying he was good, he did this, he did that.
Sitaenda kusema kwamba ni mzuri, anafanya hivi, anafanya hivi.
If you are not living right, we need to tell it as it is.
Kama hauishi maisha mazuri, imetupasa kuandika na kusema kama ilivyo.
We see this person, he comes to church, but we don't even know what he's doing.
Tunaona mtu huyu anakuja kanisani, lakini hatujui anakuja hata kufanya nini kanisani.
He's not participating in church, and we wonder what is he going to do there.
We see this man, he comes to church, and as he comes to church, he plays no role in the church,
Tunamuona mtu huyu anakuja kanisani, lakini anapokuja kanisani hakuna kitu chochote cha maana anafanya kanisani, na hakuna chochote tunaweza tukasema kumuhusu.
and there is not much we can say about him. And when we sign it off, it's up to you whether you submit it or not.
Kwa hiyo kila ambacho nitakiandika ni hiyo ni juu yako. Ukitaka kukusanya kusanya, usipotaka basi.
Because here in this verse,
Kwa sababu hapa kwenye huu mstari
the apostle says, even ourselves can bear witness about Demetrius,
mtume anasema kwamba hata sisi wenyewe ni mashahidi. Sisi ni mashahidi wa maisha ya Demetrio,
that he is a man who lives right before God.
kwamba ni mtu ambaye huishi maisha mazuri na sahihi mbele za Mungu, anaheshimika sana.
He is highly respected. Hallelujah.
Amen.
Can it be easier for all of us, if ever there is a testimonial to be written
Je, inaweza kuwa rahisi kwamba sisi wote muda unapokuwepo wa kuandika ushuhuda wako kuhusu maisha yako,
about you, a pastor does not even hesitate?
kwamba mchungaji hapati shida kuandika?
He says, go and write anything good about yourself
Anasema nenda kaandike kitu kizuri kukuhusu mwenyewe, naleta kwangu, nitaweka sahihi, kwa sababu ninajua ambacho utaenda kuandika pale,
and bring it to me, I will sign. Because I know what you are going to put there. You are a man and a woman of good reputation.
kwa sababu wewe ni mtu mwenye tabia nzuri na tabia njema.
I will sign it. I will even phone them
Nitatengeneza,
and I will tell them,
nitawapigia simu na kuambia kwamba kama mchukue kijana huyu,
if you are not taking this young person, when the next opportunity comes, somebody is going to take this person.
nafasi nyingine itakapokuja mtu mwingine ataenda kumchukua mtu huyu.
So it is important, beloved, to know as you live as a child of God,
Kwa hiyo ni muhimu sana wapendwa kujua unavyoishi kama mwana wa Mungu.
you actually live according to this character
Unatakiwa
that we are looking in Demetrius.
kuishi katika mwenendo ambao tunauangalia kwa Demetrio.
He is transformed into the likeness of Christ. He is living a Christ-like life.
Amebadilishwa na kuwa kama Kristo. Anaishi maisha ambayo ni kama Kristo.
As a child of God, live a Christ-like life
Kama mwana wa Mungu, ishi maisha ambayo umekuwa kama Kristo.
so that we do not have a challenge to recommend you
Kwa hiyo ili unapokuwa na changamoto, ili tusiwe na changamoto ya kukuandikia kwa wengine,
to bigger companies, to recommend you to bigger opportunities, because we have seen you.
ya kukuandikia kwa wengine habari zao, kukuandikia kwa wengine kwenye nafasi kubwa, kukusema kwa wengine kwenye nafasi kubwa, kwa sababu tumekuona.
Demetrius, he is spoken highly of.
Demetrio ni mtu ambaye anaishi maisha yaliyoko juu na mema sana.
But now the Bible says, I cannot say much.
Lakini Biblia inasema kwamba Yohana anasema siwezi kusema sana.
When I come,
Ninapokuja kukutana nawe, nitaongea na wewe ana kwa ana,
I will also speak to you mouth to mouth, because I am humble
kwa sababu ninanyenyekea sana.
to have Christians like you.
Nina unyenyekevu sana wa kuwa na Mkristo ambaye ni kama wewe.
Now let's close and let's summarize the three characters that we spoke about.
Sasa wacha tumalizie. Na wacha tumalizie watu watatu ambao nimewazungumzia.
Character number one, it's a character of Gaius.
Mtu wa mwenendo wa kwanza ni mwenendo wa Gayo.
Gaius is desirable in the church.
Gayo ni mtu ambaye anatamaniwa sana na kanisa.
It lifts up the hospitality of the church.
Ana uwezo mzuri, ana ukarimu mwingi sana kwa watu.
And it's a character that attracts support to the church.
Na ni mtu ambaye anajishughulisha sana na kulisaidia kanisa.
Gaius is a type of a Christian who loves other Christians, but not only that, also love the strangers.
Kuna aina ya Mkristo ambaye anawapenda Wakristo wengine, lakini pia anawapenda watu walioko nje ya kanisa.
He is so receiving.
Anawapokea sana.
We need such characters in the body of Christ.
Tunahitaji watu wa aina hiyo ndani ya mwili wa Kristo.
The second character is Diotrephes.
Mtu wa mwenendo wa pili, kuna mtu anaitwa Diotrephes.
He is a character that we can summarize and say he is bringing division
Ni mtu ambaye tukiangalia habari zake kwamba mtu huyu analeta mgawanyiko ndani ya kanisa.
in the church. He is sowing the fruits of rebellion
Anatembea katika hatua za uasi ndani ya kanisa.
in the church, and we do not need such a person.
Na hatutamani kuwa na mtu wa aina hii kanisani.
This is why Apostle John says, don't copy his example.
Ndiyo maana Yohana anasema kwamba vyovyote vile unavyoenda usiuchukue mfano wa Diotrefe.
Although we have him in the church, don't copy his example.
Nje ya kwamba tunaye kanisani, lakini tafadhali usiufate mfano wake.
He is a bad apple in the church.
Huyu mtu si mtu sahihi ndani ya kanisa.
The third character is a character that is highly recommended.
Mtu wa tatu ni mtu ambaye na yeye
It's a character of Demetrius, recommended inside and outside.
ni mtu wa mwenendo wa Demetrio, kwamba anasemwa ni mfano wa kufuata ndani na nje ya kanisa.
Can you, as a child of God, be recommended outside there?
Sasa wewe kama mwana wa Mungu, je, una uwezo wa kusemewa huko nje,
Where you work, where you work, where you are a student, whatever you are doing, when you come to church, you are a reflection of what you are outside there.
kule unakofanya kazi, kule unako mwanafunzi, chochote unafanya, unalorudi kanisani, unaakisi kile ambacho unakiishi kule nje.
Your character is bringing good time, good news to us.
Kwa mwenendo wako unaleta habari njema kwetu.
As a child of God, we need such persons that are going to be there to bring up about the work of the Lord to be strong.
Kama mwana wa Mungu, tunatamani mtu wa aina hiyo ambao watakuwepo kuzileta habari za kazi ya Mungu kuonekana.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
Let's pray.
Mungu akubariki sana.
Father, we thank you. We bless you.
Baba, tunakushukuru.
We give all the glory. We thank you, thou art God.
Tunakurudishia utukufu. Tunakushukuru sana Baba.
We are grateful, Father,
Na tunasema asante kwa ajili ya mienendo ambayo tunayo ndani ya kanisa.
for the characters that we have in the church. Characters that are desirable for the growth of the church.
Mienendo ambayo ni miema sana kwa ajili ya ukuaji wa kanisa.
The characters like Gaius, the characters like Demetrius.
Mienendo ya kina Gayo, mwenendo wa Demetrio.
Father, in the name of Jesus, those that are copying the character
Baba, katika jina la Yesu, tunawajua wale ambao wanaziangalia tabia hizo, wanaozifuata tabia za Gayo.
of Diotrephes, we pray for them, Lord. We pray for them that in the name of Jesus, that God, you may minister to them.
Tunaomba Bwana katika jina la Yesu kwamba yule mtu ambaye ana mwenendo mbaya uweze kusema naye katika jina la Yesu,
Holy Spirit, minister to them in the name of Jesus. That you may bring in the church, the church that has got character, that is flowing in the Spirit,
ili uweze kuliletea kanisa, kanisa ambalo lina mwenendo ambao unakuwa katika roho
in the fruits of the Spirit.
na katika matunda ya roho.
We pray, Lord, for every child of God to follow according to your example that you have set for us.
Tunaomba Bwana kwa kila mwana wa Mungu kufuata mfano ambao ni mwema ambao umeweka mbele yetu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Lord.
Tunakushukuru Baba.
Amen.
Amen.